Mamia ya wananchi wakiwemo madereva bodaboda wamejitokeza kumzika kijana Dominiki Elirehema Molel, jina maarufu The Don, ambaye alikuwa ni mtaalamu wa kutengeneza pikipiki, ambapo alifariki siku ya Ijumaa kwa ajali ya pikipiki, ambapo aligongana uso kwa uso na pikipiki nyingine. Kijana huyu ambaye alizaliwa mwaka 1997 na akafariki mwaka 2023. Marafiki zake ambao ni madereva bodaboda wengi wao wamejitokeza kwa ajili ya kumsindikiza kuanzia maeneo ya mochwari, ambapo barabara zilizopo katikati ya jiji la Arusha, hasa barabara ya Moshi Arusha, ilifungwa na vijana hao kwa ajili ya kumsindikiza mwenzao, ambapo alikuwa anaenda kuzikwa katika kata Mbureni, eneo la Shangarai katika wilaya ya Arumeru hapa mkoani Arusha. Vuta ni kuvute za hapa na pale ambapo zilikuwepo katika msiba huo. Vijana wengi wamemwelezea kijana huyu ambavyo enzi za uhai wake aliishi nao vizuri, huku akimkumbuka kwa utaalamu wake wa kutengeneza pikipiki, ambapo amesema kwamba kwa sasa wamekuwa wakidharaulika barabarani kwa kuwa baadhi ya watu ambao wanatumia magari wanawadharau kutokana na kazi yao ya bodaboda. Msafara huo ambao ulianzia mochwari ukaelekea maeneo ya Philips mpaka kwa Mrefu, lakini ulizunguka kuelekea Tengeru na kurudi maeneo hayo ya Shangarai, ambapo baadaye waliingia nyumbani hapo na kuushusha mwili na kuupeleka nyumbani, ambapo mida ya saa 9 kuelekea saa 10 mwili huo ulipumzishwa katika nyumba yake ya milele. Lakini katika kuzika, vijana hao walitumia mikono, wakieleza kwamba ni ishara ya kumwenzi mwenza huyo ambaye enzi za uhai wake alikuwa ni rasta, hivyo wanampa heshima kwa kumzika kwa mikono.
Tupate sala. Huyu ndio baba yake anaomba. Wadudu sikilizeni.
Tunafanya sala yetu. Swala letu tukalale.
Haya, oya sikilizani. Toeni sala yenu. Toeni sala yenu. Toeni sala yenu. Toeni sala yenu.
Hata sisi ni wachungaji.
Oya. Jamani. Jamani.
Hata sisi ni wachungaji.
Haya.
Huwezi kubishana na watu.
Haya. Haya, tunaomba. Haya. Asanteni sana. Asanteni sana. Tunaomba sasa mfungue hapa ndani tuweze kualika kanisa wafanye sala, tuwaruhusu mbebe mwili wa aliyekuwa rafiki yetu Dominic tafadhali, kwa ajili ya kwenda kwenye ibada. Tunaomba tuheshimu kanisa. Tunaomba tuheshimu kanisa. Kingine tusikilizane. Baba anaomba kanisa lifanye ibada. Haya, nendeni basi, tuachie kanisa kwanza. Tuachie kanisa wachungaji. Mzee tayari ameshamaliza. Hawana shida hao. Hawana shida. Haya, tunaomba tusogee kidogo. Tusogeni wote, tuachie kanisa wafanye ibada.
Wache mdudu afanyie ibada aende mahali pema peponi.
Tumwachie afanye ibada, apokelewe kwa jaa.
Twende nje.
Tuachie afanye ibada, apokelewe kwa jaa. Haya, twendeni. Tunaelewana hapo? Tunaelewana hapa, si ndio? Kwa kuwa anazikwa kwa heshima ya kanisa, anatoka na heshima kwa kanisa. Sawa eh? Zedo anapofika hapa hawekwi chini. Tayari hapa kuna kaburi lingine. Akija mchungaji atatuelekeza, tutageuza, atakuja kushusha taratibu. Tunaomba wanne. Naomba vijana wanne. Wanne washuke, wanne. Wanne tu. Wanne, watu wanne. Geuza sasa.
Yule si ndo alikuwa ananiaga kwa mama yake.
Pelekeni kwa hivi. Pelekeni. Pelekeni hivi. Peleka taratibu. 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 Shusha chini kidogo mwanangu.
Haya.
Usikanyage. Usikanyage wase. Acha ise.
Tunaomba tusogee nyuma kidogo, wachungaji wafanye ibada. Sogea nyuma kidogo. Sogea nyuma kidogo. Haya.
Panda juu, panda juu, panda juu. Panda juu.
Haya. Haya, tunaomba atoke sasa.
Nikiyakabidhi haya yote mikononi mwako, na ni katika jina la Yesu Mwokozi Bwana wetu naomba na kushukuru, na wote tuseme amina.
Haya, haya, asanteni, ngoja bado.
Taratibu asamehewe dhambi zake na sisi tusamehewe.
Haya, karibu kanisa. Mchungaji karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naombeni ndugu zangu tupate utulivu.
Oya, tulieni, tulieni. Tulia, tuko kwenye ibada, heshimuni ibada basi. Jamani, tulieni, heshimuni ibada.
Asante.
Neno la Mungu asante, asante.
Naomba muheshimu ibada.
Neno la Mungu limezungumzwa pale nje kwa mapana na kwa marefu. Na mimi niseme tu vijana, poleni, kwa sababu ni nguvu kazi ambayo imetutoka na tunampenda na tunamjali, na ndio sababu tumeuona uwepo wenu kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu yeye ni sehemu ndani ya maisha yetu.
Tunashukuru sana mchungaji.
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 50 na kuendelea, Biblia inasema hivi: ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Huu wapi, e mauti, kushinda kwako? Huu wapi, e mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu ashukuriwe, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, muimarike, msitikisike, mkaizidi sana kuitenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Amina. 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 Amina.
Hakuna asiyefahamu upambanaji wa kijana wetu, lakini mwisho wa mwanadamu yeyote, naomba basi tusikilizane, naomba tusikilizane.
Aise wadudu tuliabiana, tunamsikiliza mchungaji, msikilizeni.
Mwisho wa mwanadamu yeyote yule ni mahali kama hapa, na kama kuna mahali pa kutafakari, ndugu zangu, ni mahali kama hapa.
Amina. Amina.
Lakini amejitahidi kufanya vile alivyotaka kufanya na Mungu alimsaidia. Lakini ilipofika mahali pa mwisho, Mungu akasema hapa ndio mwisho wako, hautavuka hapa. Sasa amemaliza safari yake, na sisi hatuna budi kurudisha mwili wake mahali ambapo ndipo mwanadamu yeyote alipotokea.
Sasa sikiliza. Elekezea sasa rekodi.
Imekaa rada. Hapo nani? Si hapa. Wadudu aelewe. Hapo muoneshe mtu aelewe. Rahisi. Kitu inachosha mkono. Hapo kwenye shimo hapo hapo sipo rada. Hapo.
Sasa hivi ni kuchafuliwa. Kuna hata bali vurugu.